Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Mnyonge mnyonge ni mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fadhali. Ya Rabbi chungu langu lini? Mnyonge mnyonge mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fueni. Ya Rabbi fungu langu lini? Nimlilie nani? Ama niende kwa nani? Yeah. Nani anisaidie mimi? Maji yamenifika shingoni, nimlilie nani? Ama niende kwa nani mimi? Anisaidie nani? Eh, maji yamenifika shingoni. Uo, yeah. Uo, eh. Eh, oh, yeah. Oh, ya Rabbi, ya Rabbi, yeah. Fungu langu lini mie, fungu langu lini mie, ya Rabbi, ya Rabbi, yeah. Fungu langu lini mie, fungu langu lini Rabbi. Mnyonge mnyonge ni mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fadhali. Ya Rabbi chungu langu lini? Mnyonge mnyonge mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fueni. Ya Rabbi fungu langu lini? Nimlilie nani? Ama niende kwa nani? Yeah. Nani anisaidie mimi? Maji yamenifika shingoni, nimlilie nani? Ama niende kwa nani mimi? Anisaidie nani? Eh, maji yamenifika shingoni. Uo, yeah. Uo, eh. Eh, oh, yeah. Oh, ya Rabbi, ya Rabbi, yeah. Fungu langu lini mie, fungu langu lini mie, ya Rabbi, ya Rabbi, yeah. Fungu langu lini mie, fungu langu lini Rabbi.
Mnyonge mnyonge ni mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fadhali. Ya Rabbi, chungu langu lini? Mnyonge mnyonge mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fueni. Ya Rabbi, fungu langu lini? Nimlilie nani? Ama niende kwa nani? Yeah. Nani anisaidie mimi? Maji yamenifika shingoni, nimlilie nani? Ama niende kwa nani mimi? Anisaidie nani? Eh, maji yamenifika shingoni. Oh, yeah. Oh, eh. Yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh. Mnyonge mnyonge ni mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fadhali. Ya Rabbi, chungu langu lini? Mnyonge mnyonge mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fueni. Ya Rabbi, fungu langu lini? Nimlilie nani? Ama niende kwa nani? Yeah. Nani anisaidie mimi? Maji yamenifika shingoni, nimlilie nani? Ama niende kwa nani mimi? Anisaidie nani? Eh, maji yamenifika shingoni. Oh, yeah. Oh, eh. Eh, oh, yeah. Oh, ya Rabbi, ya Rabbi, yeah. Fungu langu lini mie, fungu langu lini mie, ya Rabbi, ya Rabbi, yeah. Fungu langu lini mie, fungu langu lini Rabbi. Oh, yeah. Oh.
Mnyonge mnyonge ni mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fadhali. Ya Rabbi, chungu langu lini? Mnyonge mnyonge mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fueni. Ya Rabbi, fungu langu lini? Nimlilie nani? Ama niende kwa nani? Yeah. Nani anisaidie mimi? Maji yamenifika shingoni, nimlilie nani? Ama niende kwa nani mimi? Anisaidie nani? Eh, maji yamenifika shingoni. Uo, yeah. Uo, eh. Eh, oh, yeah. Oh, ya Rabbi, ya Rabbi, yeah. Fungu langu lini mie, fungu langu lini mie, ya Rabbi, ya Rabbi, yeah. Fungu langu lini mie, fungu langu lini Rabbi.
Oh, yeah. Oh, yeah. Oh,
Mnyonge mnyonge ni mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fadhali. Ya Rabbi, chungu langu lini? Mnyonge mnyonge mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fueni. Ya Rabbi, fungu langu lini? Nimlilie nani? Ama niende kwa nani? Yeah. Nani anisaidie mimi? Maji yamenifika shingoni, nimlilie nani? Ama niende kwa nani mimi? Anisaidie nani? Eh, maji yamenifika shingoni. Uo, yeah. Uo, eh. Eh, oh, yeah. Oh, ya Rabbi, ya Rabbi, yeah. Fungu langu lini mie, fungu langu lini mie, ya Rabbi, ya Rabbi, yeah. Fungu langu lini mie, fungu langu lini Rabbi.
Oh, yeah. Oh, oh, yeah. Oh,
Mnyonge mnyonge ni mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fadhali. Ya Rabbi, chungu langu lini? Mnyonge mnyonge mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fueni.
Ya Rabbi, fungu langu lini? Nimlilie nani? Ama niende kwa nani? Yeah. Nani anisaidie mimi? Maji yamenifika shingoni, nimlilie nani? Ama niende kwa nani mimi? Anisaidie nani? Eh, maji yamenifika shingoni. Uo, yeah. Uo, eh. Eh, oh, yeah. Oh, Ya Rabbi, Ya Rabbi, yeah. Fungu langu lini mie, fungu langu lini mie. Ya Rabbi, Ya Rabbi, yeah. Fungu langu lini mie, fungu langu lini Rabbi.
Oh, yeah. Oh, oh, yeah. Oh.
Mnyonge mnyongeni mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fadhali. Ya Rabbi, fungu langu lini? Mnyonge mnyongeni mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fueni. Ya Rabbi, fungu langu lini? Nimlilie nani? Ama niende kwa nani? Yeah. Nani anisaidie mimi? Maji yamenifika shingoni, nimlilie nani? Ama niende kwa nani mimi? Anisaidie nani? Eh, maji yamenifika shingoni. Uo, yeah. Uo.
Kusema kwa Bwana, nitaenda kwa Baba kutengeneza fasi, tarudia kuwabeba.
Kusema kwa Bwana,
nitaenda kwa Baba kutengeneza fasi. Sema mimi ni njia ya kwenda kwa Baba mbele kwangu.
Kusema kwa Baba,
nitaenda kwa Baba kutengeneza fasi, tarudia kuwabeba.
Kusema kwa Bwana,
nitaenda kwa Baba kutengeneza fasi, tarudia kuwabeba. Njooni kwangu mupate uzima, mukija kwangu nitawapokea.
Kusema kwa Bwana,
nitaenda kwa Baba kutengeneza fasi, tarudia kuwabeba.
Kusema kwa Bwana,
nitaenda kwa Baba kutengeneza fasi, tarudia kuwabeba. Kutengeneza fasi, tarudia kuwabeba.
Kusema kwa Bwana,
nitaenda kwa Baba kutengeneza fasi, tarudia
Yetu na baba yetu ni mwanadamu, umhurumie makosa yake, mpatie amani katika siku zake. Tunakupigia aksanti kwa yote ambao aliyotenda kwa ajili ya eklezia yako. Tunampigia Mungu aksanti kwa sababu alitia pia watoto wa shujaa ambao walioiga mfano na roho ya baba yao kwa kuendelesha huduma katika eklezia ya Bwana. Tunakukaribisha Faustin Mwarabu katika nyumba yako, nyumba ya baba yako, ulipopokea Ukaristia, uliopana wewe mwenyewe Ukaristia, uliotumikia nyumba hii, ubaki ndani ya nyumba hii, utumikie nyumba hii kote kutakuwa ombeye wakati wa nyumba hii. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako lisifiwe,
ufalme wako uje,
mapenzi yako
yafanyiwe duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu. Amen. Waimbaji, mtupatie wimbo.
Mimi huyu nasikia Yesu ananiita, acha njia ya shetani, nafuata Kristo mpaka mwisho. Acha njia ya shetani.
Twende.
Iko pale japo kungojelea wenzao watatukana magari zile zingine magari. Sasa hapa ninawafungia njia.
Etoa sasa moto bwana. Wewe ndio tuchungia pale mimi.
Baratwana na kanisa.
Anapia la kwabo bwana.
Shofera tu hapa.
Wanachukua bashuke.
Baba kushuka
Bachunge kwanza papi.
Hapo hapo. Safari ni ndefu.
Makao
Mama mtoto hapa.
Kusema kwa Bwana, nitaenda kwa Baba kutengeneza fasi, tarudia kuwabeba. Kusema kwa Bwana, nitaenda kwa Baba kutengeneza fasi. Sema mimi ni njia ya kwenda kwa Baba mbele kwangu.
Kusema kwa Baba,
nitaenda kwa Baba kutengeneza fasi, tarudia kuwabeba.
Kusema kwa Bwana,
nitaenda kwa Baba kutengeneza fasi, tarudia kuwabeba. Njooni kwangu mupate uzima, mukija kwangu nitawapokea.
Kusema kwa Bwana,
nitaenda kwa Baba kutengeneza fasi, tarudia kuwabeba.
Kusema kwa
Bwana awe nanyi. Ndugu yetu na baba yetu ni mwanadamu, umhurumie makosa yake, mpatie amani katika siku zake. Tunakupigia aksanti kwa yote ambao aliyotenda kwa ajili ya eklezia yako. Tunampigia Mungu aksanti kwa sababu alitia pia watoto wa shujaa ambao walioiga mfano na roho ya baba yao kwa kuendelesha huduma katika eklezia ya Bwana. Tunakukaribisha Faustin Mwarabu katika nyumba yako, nyumba ya baba yako, ulipopokea Ukaristia, uliopana wewe mwenyewe Ukaristia, uliotumikia nyumba hii, ubaki ndani ya nyumba hii, utumikie nyumba hii kote kutakuwa ombeye wakati wa nyumba hii. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako lisifiwe,
ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu. Amen. Waimbaji, mtupatie wimbo.
Mimi huyu nasikia. Yesu, Yesu ananiita. Acha njia
Tisha kitumaini chetu ndani yako e Mungu, na katika fumbo la msalaba wa mwana wako Yesu Kristo umetuchapa kwa alama ya ufufuko. Umuokoe mtumishi wako Faustin Mwarabu, ndugu baba yetu, mwongozi wako, mtumishi wako, katika yote yanayoweza kumtenga na wewe ambao alitumikia, umpe asharikie na heri ya marafiki wako wote watakatifu. Tunakuomba kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo na mwana wako, yeye anaishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Ni muda mzuri sasa wa kusikiliza neno la Mungu. Tulinde ukimya. Watu watafufuka. Somo hili tutalikuta katika kitabu cha Danieli sura yake ya 12 mstari wake wa 7, mstari wake wa kwanza hadi 4. Tusikilize vema.
Somo katika kitabu cha nabii Danieli. Wakati huo Mikaeli atasimama, yule mkuu anayewasimamia wana wa taifa lako. Kutakuwa na wakati wa taabu isivyokuwa bado tangu walipoanza kuwako mataifa mpaka sasa. Lakini wakati ule taifa lako litaokolewa, ndio wote walioandikwa katika kitabu. Wengi wa wale wanaolala katika nchi ya mavumbi wataamka, wengine wapewe uzima wa milele, wengine wapate haya na machukio ya milele. Wenye elimu watangara kama mwangaza wa anga, nao walioongoza watu katika njia ya haki watamulika kama nyota milele na milele. Nawe Danieli, funga maneno hayo ukisitiri kitabu hiki hata wakati wa mwisho. Wengi watatangatanga huko na huku, ila ubaya utazidi. Taifa la Bwana ndilo neno la Bwana.
Tufikiri somo hili na wimbo wa Zaburi wa namba 15.
Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ilivyoandikwa na Mateo.
Sifa kwako, ee Bwana.
Hukumu ya mwisho. Mwana mtu atakapokuja katika utukufu wake na malaika wake pamoja, atakuta watu wamekesha. Watakusanya mbele yake watu wengi, naye atawatenganisha kama vile mchungaji anavyotenga kondoo mbali na mbuzi. Kondoo atawaweka mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Hapo mfalme atawaambia wale walioko kuume kwake, Njooni nyote mliobarikiwa na Babangu, pokeeni ufalme uliowekwa tayari kwenu tangu kusimikwa ulimwengu. Kwa sababu nilikuwa na njaa, mkanipa chakula; nilikuwa na kiu, mkanipa kinywaji. Nilikuwa mgeni, mkanikaribisha; nilikuwa uchi, mkanivika; nilikuwa mgonjwa, mkaja kuniangalia; nilikuwa gerezani, mkanijia. Hapo watu wanyofu watamjibu mfalme, Bwana, siku gani tulikuona mwenye njaa tukakulisha, au mwenye kiu tukakunywesha? Siku gani tulikuona mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Siku gani tulikuona mgonjwa au mfungwa gerezani tukaja kwako? Naye mfalme atawajibu, nawaambieni kweli, kila mara mlipotendea hivi mmojawapo kati yao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Alafu atawaambia na wale walio kushoto, ondokeni mbali nami, ninyi mulaaniwa, nendeni katika moto wa milele uliowekwa tayari kwa shetani na pepo wake. Kwa sababu nilikuwa na njaa, nanyi hamkunipa chakula; nilikuwa na kiu, nanyi hamkunipa chakula; nilikuwa mgeni, nanyi hamkunikaribisha; nilikuwa uchi, nanyi hamkunivika; nilikuwa mgonjwa na mfungwa gerezani, nanyi hamkuja kuniangalia. Hapo wao pia watajibu, Bwana, siku gani tulikuona wewe mwenye njaa au kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au mfungwa gerezani, nasi hatukukusaidia? Hapo mfalme atawajibu, nawaambieni kweli, kila mara msipotenda hivi mmojawapo kati yao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hawa watakwenda katika adhabu ya milele, wanyofu lakini wataenda katika uzima wa milele. Tushangilie neno hili la Bwana. Taifa la Bwana, shalom. Kama nilisema mwanzo ya misa, tunapofanya misa huduma kujuru kwa juu ya mtumishi au Mkristo anayetuaga katika dunia hii. Wakristo wenye wako na imani wanasadikia Mungu iko kweli, wanasali, wanambariki Mungu kwa yale yule mtu alitenda katika ulimwengu huu. Na wakati Mungu anapopendeza wewe uone watu wakubwa kama vile Papa Mwongozi, wengi wanamfahamu hapo. Mnajua kisa alijitolea, mlijua kisi alikuwa anafanya utumishi katika kazi, sababu alisadikia Mungu iko. Na ninazoea kuwafundisha waamini masiku kama hizi, haiko kila mtu atapata bahati banamutia mbele altari ya Mungu. Kuko wenye watakufa na accident, kuko wenye watakufa mumai, kuko wenye watakufa mpori wanakuliwa na wanyama, kuko wenye wataangukiwa na milima.
Lakini Mungu alimbariki. Leo tuko naye, anakuja kuingia mnyumba kwenye alikuwa anapana Eukaristia, alitumikia kanisa hii. Mtu hawezi tumikia Mungu mwenye usadikie. Mtu hawezi jitolea usiku na mchana sawa vile waongozi biko pale. Usiku na mchana biko katika hekalu. Banatengeneza mioyo ya waamini. Au mtu samia hapa hivi. Unasoma unaenda kwa Bulaya wapi wapi, anakuambia utakuwa bakia Nyamutiri. Usome kule Maitalia yako na Alemanya, utakuja hapa. Wende tembea kule kote, panda matrain, mavion, mabato yako, utakuja hapa Nyamutiri. Na Mungu haiko. Bila vyote Mungu haiko, Mungu iko. Mungu iko na uwezo. Hata wewe kazi unafanya pale kwenye huko legionnaire, huko charismatic. Ile kazi yote uko unafanya Mungu iko, sababu nasadiki kama Mungu iko. Mungu iko. Mfanye angalisho, shetani anapendaka kupevusha wale walio wa Mungu wenye wanajua Mungu. Wale walipewa bahati na wazazi wao kwa kufundisha kanisa, kujua Biblia, kujua neno la Mungu, kujua kutenda mema. Mwambie yule papa merci. Haleluya.
Amen.
Jana magharibi nilikuwa nafuata filmu moja. Contraire. Kwenye yule papa aliendaka, jasho yake yote alikuwa anafanya, alikuwa anatafuta yule fille wake. Anatumika nguvu, anatafuta kubange fille wangu atakuyaka tu kukamata hizi vitu. Bapo frère yake, kusikia hadithi nzuri, iko mafundisho ndani. Bapo frère yake maana kaka yake ya dada ya bibi yake. Balipojua kama iko na kusanya franka na mambo mingi mubange jole fille, bakamuua baibe zile franka na wanapenda pia bawe binti mtoto wa dada yao. Franka, mnaona franka kitu kipata. Lakini kuya kuona namna gani ule binti alipata baraka na neema kule kwenye alienda tafuta baba yake, iko sasa kutoka hapo hivi. Anaenda sasa kwenye sisi kutafuta baba yake. Fille, baba yake anamwambia rudia, rudia, rudia huko kwa security. Yeye anasema ifo niende kuona ule baba yangu juu alitesa. Mama yake anamwambia alinitesa, alikutesa. Anamwambia mtoto wake mambo ya mbaya kichwa wake. Kumbe ni bongo. Akaenda kuta mama moja benye wanaoshaka ma restaurant benye walikuwa na mtoto. Asema wewe uko sana mtoto wa fulani. Ndio, ndio bibi. Sababu gani uko unamtafuta baba yako? Asema niko natafuta baba yangu juu nimuue. Alitesa baba yangu, mama yangu na mimi mwenyewe. Kumbe ni bongo. Ule mama akamwambia yule binti hivi, nani alikwambia kama baba yako alikuwa anakuchukia? Niliona mtu mwenye anapenda mtoto wake mpaka mwisho wa dunia ni baba yako. Alikuwa anakupenda tu wewe. Pia nashangaa. Mimi ase baba yako alikuwa anatumika vyote na ni kweli ulikuwa kumuua. Juu alikuwa anapenda kuone wewe akupatie, ndio maana alikufa. Mtoto akabaki kuishiwa. Ule tate batate bazungu akaingia basi wewe akamata foto ya ule mtoto hakika ni bibi wapata hapa hivi, na ule papa anampatia ule fille. Ule fille anaona baba yake na yeye mwenyewe kuna baba yake, kuna mshahara na baba yake. Abaki na shaka. Mafundisho niko napenda kuambia, kama ukipata mzazi wa mzuri anakutilia akiba, ndio mafundisho kwa hadisi na ndio mafundisho. Kisha alienda pa kule kwenye baba yake, alikuwa akakuta baba yake mama yake. Hakukuwa anataka mama yake. Balisha muua. Akapenda penda wamuue na fie. Mefia alipata nguvu ya pekee, yeye akawanya na mama yake. Biko vile mama yake anakuwa kutekeleza hiki. Mama yake anakuya asema mtoto wangu rudie kule, anakuwa kukamata sema sitarudia, amenidanganya tangia siku za kutosha. Kama baba yangu alikuwa ananichukia, kumbe ni bongo, kulikuwa napenda muibe sanduku na franga kwenye baba yangu alikuwa ananitilia. Nitakuwa mtu aweze kuanza babake mbaya, akamwacha mama yake akaenda. Ule binti akateseka sana kwa baba yake mwenye alikuwa anampenda sana, alimdanganya tangia zamani, alikuwa anampenda. Watu wengine wanamuingiza katika giza kusema kwamba baba yake mpenda, na akakamata ile kwenye baba yake anashika anaandika testament, akaenda fungura anakuta sakoshi ya franka ile baba yake alikuwa amtilia.
Kwanza kwa yule mama mwenye alipatia foto, anampatia. Anaenda kwa yule baba mwenye alikuwa anakaa pale karibu ya yule mama mwenye alikuwa anamsaidia saidia chakula, anampatia ya franka ya pati madolari, anamwachia. Anakamata saa ya baba yake yenye bali mama yake alikuwa anaimba, alikuwa anatoa saa ya baba yake. Akamwambia yule bwana mwenye alimwambia, wewe ulinyang'anya saa ya baba yako. Akakamata ile saa akamwachia yule mama mwenye alimuonya kama baba yake alikuwa anampenda, alimuonesha. Shalom. Wakristo wapenzi, wa mama na wa baba mko hapa hivi, tuongoze watoto kwa safari ya kwenda mbinguni, kwa sababu na wewe baba yako na mama yako walikuonyesha safari ya kwenda mbinguni. Mfundishe watoto mema, muache mabaya. Kifupi ya mafundisho yetu tusikia somo la kwanza la Injili njoo, kutenda mema, kumjua Mungu. Juu wale wanaomjua Mungu watametameta, wataandikiwa katika kitabu cha uzima. Na ni heri kwako uandikiwe katika kitabu cha uzima kwa sababu ulitenda mema. Niko na siku kidogo tu niko katika hii paroisse, bakiniambia kisi batoto yake ya huyu papa benye wanafunzaka hii paroisse hii ya dunia ni vitu vya ajabu. Shalom. Tupigie papa mikono, tupigie mikono. Tupigie Mungu, tupigie Mungu yake. Haleluya. Ni vema kumjua Mungu. Fundisha watoto yako kutenda mema. Yule mama akumfundisha mtoto mema, lakini yule papa alikuwa na mapendo kwa mtoto. Na nyinyi Wakristo wapenzi wangu wenye mko hapa, mpende Mungu. Somo la kwanza, Nabii Danieli anaona maonyo, vision, gisi siku ya mwisho itakuwa, na kusema na kukumbusha kwa kila mmoja mwenye kuimisa, ujue kama siku ya kiyama iko, itakuwa ya hatari. Wafu watafufuka, wale walikufa ndani ya maji watatoka, wale walikufa katika njia ya Mungu watatoka, wale walikufa katika milima watatoka. Lakini wanasema kuko wale watatoka wanajua jua tu, wanatoka juu waende kumoto ya milele, na kuko wengine watasimama kwa sababu wapate heri ya milele waliomtumikia Mungu wao. Wewe Claude, wewe dada, wewe mama, utafufuka, wewe utakuwa kwa ajili ya nani? Kwa sababu tukiangalia tablo ya mambo yako tangia mtoto wako mpaka leo, mabaya iko nazidi. Mwanadamu akikuwa na ngozi mwili anaweza anguka mzambi, lakini zambi kwa chaguo yako. Zambi iko kwa makusudi, nitaifanya, nitaiba, nitaua, nitafanya mabaya, nitasozana na watu mkatie. Wewe uko nani? Hauko kitu. Hata uwe na sanduku na valizi ya franka, hauko kitu, utaiacha. Kufanya angalisho, kutumikisha vya dunia na ukadirifu. Ukuwe na mashamba 50, ukuwe na ng'ombe 20, ukuwe hauko kitu mbele ya maisha. Kengele ikilia, depose les armes, utaacha. Utaacha vyote, na mawaksi, na masulie, na madiplome yote utaacha. Utaacha. Sasa kama utaiacha, njoo mtu mwingine aliumbwa kwa sura ya Mungu, uingie problem na sababu gani? Sababu gani? Sababu gani unaingia kwa adui? Sababu gani unanyang'anya parcela mwenzako? Sababu gani unaenda iba mwenzako? Sababu gani unagusa ulozi uwe mtoto mwenzako? Sababu gani unaingia fitina uwe mtoto? Sababu gani? Sababu gani? Vya dunia vile vitu vyote ni vya dunia hapa chini. Mungu alikuumba kwa sura yake, uliumbwa kwa sura ya Mungu. Na Mungu alituumba kwa ajili ya uzima, na wewe uko sura ya Mungu, uliumbwa kwa ajili ya uzima, si kwa kifo. Usitafute kifo kwa nguvu. Hadithi ya Yuda alipoujisha Yesu alienda jitundika. Na wewe Mkristo unaweza kujitundika, sababu alikwambia uache kuiba, uache kuua, uache kutenda. Uko unaenda unajua ni mema hii, na lakini unaenda kwa mabaya. Biziwiwe bebipokea yake Yesu komonyo au ndugu yake. Mumisa huko sana kwa Kristo. Kuko mwenye biko nasikia hii neno hii. Biko nateseka kwenye biko. Na neno la uzima njoo hii. Soko ni vingine vitu. Kazi ni kile kitu. Neno la uzima ni hii. Neno la milele njoo hii kupatia.
Nyumba yako papa mama, uko na hekima ya kutia watoto pamoja pale kuacha watoto wakabulane kati yao kwa makusudi kweli. Wewe mshamuka, wewe tate, wewe mama kweli uko na bajukuu, unaweza penda hapa na wengine unabaacha, na unajua mbinguni iko na siku ya kengele yako haijui. Tenda mema kwenye unapita, saidia wale wajukuu yako, watoto yako, mafia yako, wadada bajue Mungu. Bakikosana kazi yako, baambie watoto yako mwende kwa Yesu, mwende kwa Mungu, mpatane kati yenu. Ila kutosha, utakuwa unafanya kazi ya lazima sana. Muzie couverture mbili, mpatie ule tate kwa mkalima shamba yako, unaona tate anakuwa mgonjwa mgonjwa, wewe muzie couverture mpatie, utakuwa unasaidia Yesu. Nilikuwa uchi. Wachache. Hapana tu tate mwenye zala mama yako na baba yako, tate wa mkartie yako, tate jirani yako, mufike biko peke wanakosa manguo, batate wanaweza shindwa kwenda kuenda kuwese, msaidie kufanya po yake, mpatie maji, tenda mema. Huyu padre alikuwa anafunaka manguo ya tate yake, nakamata manguo yake, naambia aujourd'hui je vais décimer tes habits, mettez ça. Comment ça? Je dis, oui, moi je vais faire ça. Maman anaangalia ça, je vais faire ça. Chakula isikuingize tena. Ulipata mimea mshamba, gabulana na watu. Basi nitawafundisha hapa, tumezalala hapa. Nikiwafundisha tutalala hapa. Nitawakumbusha vitu vitatu. Baba Faustin, katika udongo tutakupanda katika udongo, na yote ambayo ulitendea Eklezia ya Mungu tunakubariki. Utatoa matunda, uendelee kutoa matunda kama vile mbegu inayopandwa. Baba Faustin, tunatutaenda kukupanda siku ya leo mahali pako pa mwisho. Mungu aliyekupenda tangia utoto wako akufufue siku ya mwisho, utoe matunda yenye itafanyia dunia hii na eklezia yako. Yesu Kristo mwangaza aendelee kukuangazia njiani kwenye uko naenda, akubariki wewe, akufungulie vifungo vyote, kwa sababu ulikuwa mtumishi wake. Kweli kwa mwanadamu akifariki wanawaza kama anakufa na milele. Sisi tunasadiki kama siku ya mwisho utafufuka, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema, mimi ni uzima, mimi ni ufufuko, mimi ni njia, na yoyote atakayenifuata nitumikia atafufuka pamoja nami. Tutaomba Mungu akupatie raha ya milele na mwanga wa milele ukuangazie. Mama Bikira Maria, yeye aliye mama wa Mungu, aliomba katika sikukuu ya Kana maji geuke divai. Uzima wako ayageuze idumu zaidi na zaidi ndani ya sisi ambao tunaobaki katika eklezia hii. Basi Baba Faustin, kwa yote ambayo uliotendea eklezia ya Mungu, hatuna mengi, tunakushukuru, tunakuomba uendelee kuwa mwombezi wa taifa lako pale kwenye utakuwa njiani. Waambie watakatifu kama niliacha watoto wangu wa kiroho pale. Ubariki parokia hii, ubariki diakonia hii, ubariki watu wote, ufanye mioyo yetu ifanane na moyo wa Yesu Kristo. Tutende mema, tuache njia ya potofu. Na kwa wale ambao waliopata waliopita kuangalia, wale waliopita katika ibada ya misa hii, wakumbuke kama kifo ni safari ya sisi sote, na iliingia duniani kwa ajili ya uovu. Shetani alidanganya Adamu na Eva, na kila mmoja wetu akubali tuko wasafiri. Kama vile padri mmoja alikuwa anasema, tuko hotel ya Mungu. Sasa utamaliza kulipa franka zako, watakwambia toka tu. Na wewe Baba Faustin, Bwana wako uliotumikia anakualika kwa siku ya leo. Ukutaniwe na tutilia kila mtu mlango yake kule. Sasa tutafika, wapokee watoto wako, watulize, waoneshe njia ya kweli.
Tutaomba kwa Mungu aliyependezwa na wewe kufanya mwongozi, vile vipaji aviendeleshe ndani ya wana wako, aviendeleshe ndani ya diakonia yako, atubariki sisi zote. Tukumbuke leo kama tumekuja kutembea duniani, nchi yetu ni mbinguni. Bwana awe nanyi. Tusimame. E Mungu makimbilio na nguvu yetu, upokee sala zetu ambao tunakutolea kwa ajili ya mtumishi wako Faustin Mwarabu, umpatie pumziko ya amani na raha ya milele umupe kwa ajili ya Kristo Bwana wetu.
Amani, umpatie kufufuka kwa uzima wa milele kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Tuinue mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Yafaa na haki. Kweli yafaa na ni haki, yatupasa na kuleta wokovu, tukushukuru siku zote na popote, Bwana Baba Mtakatifu, Mungu mwenyezi na wa milele, kwa ajili ya Kristo aliye Bwana wetu. Yeye mmoja alikubali kufa tusipotee sisi wote. Kweli mmoja alikubali kufa ili tupate sisi wote kuishi kwako milele. Na mtumishi wako Faustin Mwarabu Fanize Bwana fufuke kwa milele. Na kwa sababu hiyo sisi pamoja na kundi la malaika wenye heri twaungama utukufu wako tukiimba. E Bwana ndiye mtakatifu kweli, asili ya utakatifu wote. Tunakuomba utakase matoleo haya kwa baraka ya Roho yako, yageuke kuwa kwetu sisi mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye mwenye msukumo alipotolewa kwa mateso yake alijitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni na kula nyote, kwani mwili wangu utakaotolewa kwa ajili Akisema, twaeni na kunyweni wote, kwani hiki ni kikombe cha damu yangu, agano jipya la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivyo kwa kunikumbuka. Kifo chako tunaungama ufufuko wako mpaka. Ndio maana tukikumbuka kufa kwake mwana wako, tunakutolea Bwana mkate uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kutumikia. Tunakuomba na tunakusihi tukipokea mwili na damu ya Kristo, tuunganishwe na Roho Mtakatifu katika umoja. Uikumbuke Bwana Eklezia yako inayoenea duniani kote, uikamilishe katika mapendo pamoja na Papa wetu Francisco na askofu wetu Sebastian Joseph Bienvenu na jamii nzima ya maaskofu, mapadri, mashemasi na wote wenye kutunza imani ya Eklezia yako. Umkumbuke mtumishi wako Faustin Mwarabu ambao tunafanya sherehe ya kuingia kwake mbinguni siku ya leo. Upatie alifanana na mwana wako katika kifo chake, aungane pamoja naye katika ufufuko, awe katika koti ya ile kondoo itakayorisi ufalme wako. Wakumbuke pia marehemu ndugu zetu wote waliopata kulala matumaini ya ufufuko, na kwa huruma yako wakumbuke marehemu wote wapokee katika mwanga wa utukufu wako, na mwapokee pia wazazi wetu, mama, baba waliotutangulia katika imani kwa huruma yako. Tunakuja Bikira Maria mzazi mtakatifu wa Mungu na Mbariki, na Yusufu mume wake mzazi bora, na mitume na watakatifu wote waliokupendeza tokea dunia hii, tuweze nasi kukusifu kwa shangwe kuu katika Yesu Kristo aliye Mungu wako. Kwa ajili yake pamoja naye na ndani yake, kuwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, sifa na heshima yote milele na milele. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache na vishawishi, lakini utuopoe katika maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utupatie amani katika siku zetu. Saidia kwa msaada wa huruma yako tuepuke dhambi siku zote na tukingwe na masumbuko yote, tukingoja kwa matumaini ya heri kuja kwake Kristo Yesu. Tutaomba amani, tutapana amani kwa ajili, tutaomba amani kwa ajili ya taifa la Mungu, kwa familia ya Papa Faustin aliacha, kwa shirika yake, kwa dhehebu yake na taasisi yote. Tuombe amani. Ee Bwana Yesu Kristo, wako nawaachia amani, nawapa amani yangu, usiangalie dhambi zetu sisi, lakini imani ya Eklezia yako. Ukubali kuijalia amani na umoja kama vile unavyopenda, unaishi na kutawala milele. Amani ya Bwana iwe nanyi siku zote. Katika mapendo na furaha ya Kristo, kila mmoja atakie mwenzake amani.
Bagare taboshi.
Uburambe bw'omuhisi aleta kukuno mu kitabu kya Ayubu 14 kigato kya mbere ng'omwana w'omundu kabutwa n'omukazi imiregerege yage iri minini naye haizwiri ngeranya na malibu ukubutwa. Umuhisi akabutwa hanyamanga grupe Maero Ningu shefere abafuliru yali miregerege 15 mwezi gwa katano mwaka gwa 1948. Hanyuma yo kubutwa anakziberangirwa gano mazina MUHARABU MUHAYA FAUSTIN. Yishe aikaziberangirwa ku mazina ga Rugodeka Mahalanga Nakamwe musosi w'abashimbi. Nyina aikaziberangirwa Fungulo Kahagatwa Veronica munyere wabonakatamba yawo babusiboshi n'abakera bakagenda. Amiga umwisi MUHARABU MUHAYA Nakamwe akasoma amiga gamasomo manini anagenda ku masomo makulu anamalira mu somo lya kabiri yo bamudeta deuxième CO. Gwali mwaka gwa 1955. Ubuhya umwisi MUHARABU akagera obuhya nanamwage umuberangirwa Maria Mukobeke Nonoka munyere wa Balambo. Merci beaucoup. Munyere wa Bahamba yaho mugango ga kidogo. Gwali mwaka gwa 1969. Banagashanyiho kubutabani 12 batabana balindatu n'abanyere balindatu. Mwana gwanu agasherera abana bashatu batabana babiri n'umunyere mukuru. Abaliho bali bana mwenda banyere batanu n'abatabana bana. Kuguma mu kibusi kyage MUHARABU na Maria bakabuta kuguma n'abajukuru n'abajukuluza bandu 49 muli abajukulu 29 n'abajukuluza batanu. Uburambe bw'Kikristo. Umwisi MUHARABU akashukulwa kushengero lya Katolike parokia yekiringe gwali mwaka gwa 1965. Anaba murongozi w'ediakonia ya Nyamutiri miaka 12 yaho hanyuma yo kuba katekista muri ero lyeryo diakonia amishengero lya Katolika. Akazi kaikazikola. Omwisi MUHARABU akakola otuzi twingi twingi twokulogeza abaana ko bagaba. Akaba mulimi w'ompunga hano hakiringe Nyamutiri, akadandaza otundu twingi twingi musoko y'ikiringe, akadeka ebyokulya mu restaurant hakiringe, anaba na mwalimu w'idini. Amalwazi umwisi MUHARABU alwala emiregerege mingi isumbira emyaka 5 haliko aikazigorwa bwenene n'obulwazi bwa munda bw'olutolero. Kugumana yaho haligandi malwazi agakamugora bwenene Kama umuko na maji ukulibwa na mino aikazi yuvwa lusumbuza kyanya kwa kyanya amavuka gana kazi mulibuza imbaga n'abana banagire imisi yose bamutwale ku bitaro, banamulisa ku bino bitaro, bakamulisa ku bitaro biremera, banamutwale Bukavu, banamutwale Bujumbura, Bujumbura banamugalula, banamutwala ku hopitale mbamuye Buvira. Haliko yahuhoshi abafulirwa mudeta abukuwa bulwazi hatakuwa lufu ulufu yahika siku 15 mwezi guno gwa kabiri mwaka gwa 2023 nesa zishatu za sishezi data na shokulu MUHARABU ana itabu mlemi agweti miaka 95 nukutusigira embaga y'abantu 49. Ubwivuge bwitu tuhe bashimbi bashevyala bahamba bamwizo banakatanda kanisa kekiringie parokia Inyamtiri abira n'abatulani twaimuivugira. Haliho bakazi muhamagara izina la Nyabolo MUHARABU tanga vitikiri kukanwa kyage mwanga halili na MUHARABU anahulikana nalitugerage ko wangana nahulikana kwibyo byoshi twaivuga Rurema twanasimira Rurema kubenge akengera Rurema kumiregerege yage y'omwisho. Haliho banga muisizi lakini byabona kutabe koko aleta ulusiku lwangahika gagenda rutasigale mugahanga koko twamwifujira ukutoka buja mpatike paradiso. Amen.
Abantu b'embaga bakolaga hano twehe ikihemwa tubona twaimanga hano tuli na badata hano batuhangulula kuwo tuleta igambo na igambo linondeko twalamusa akanisa koshi n'abanakiringe boshi twabasimira bwenene Yesu ko mwatuyakire nani twabayereka kuwo data kabera hano na mukulu witu oyu twabayereka kuwo twanga batukabunga tutakabasokora ko mwatulogananga tukabunga naho kwimuba kwokwo twanaona menge eno munde kiri mwitu ikiri bene witu mwe mbaga yitu mwe batulani tubaletera omwego gwa data uwitu MUHARABU tuijizika tweshi byo bitumiri zene mwabona twalete kirunde no munda tuitabalanwa kukizika hukumagana iko halile mwitu Buvira atamagenda habulungi twasimira mkitu oyu ukabona kukera mkulu witu mugala witu umwana witu kukera byakaya bya magala anamulete nomunda twaishilwasa halinde kukiye Rurema muhamagala twamusimira yaho agira bwijako ko bintu kitula bigambo kumagana iko twaletaga higululie imbaga yoshi nabihwa nabali bitu n'abana baguma ikiye kikola mugenda twabona kutaka todobola y'abana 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 y'aba n'abadata byana twanabonera kuwo tuniye ebihemenge munda twashaga na munda twayiye no kugaluka ibyo biri binini kukumana iko mukuru wetu wa MUHARABU ukolaga ya musanduko twakuleta yahe inamtini bwe twakusimira bwenene twakusimira ukaba mukristo w'ibanga ry'abakatolike nazene yo tutabala ukukuzika na tunali mukanisa twasimira ilyo bengo mutima gwawe utakahemuka kukumagana iko twamugeni kuzika gahalira tulema tuyishiko ulushembe lukamukolera atagaliyubagira koko tutagalita mingi twenge embaga uyu twabike akaso kobuguma kembaga yitu koko twakulaga busha.
Asante, asante. Mbele ya Yesu Kristo umulange Bwana wako, mwambie.
Sawa Kongo, nashukuru kuleta koni lumange hano.
Ndiyo MUHARABU tukarambe miaka mingi tulitwe naye, twakuta abana tulitwe naye, twalera abana tulitwe naye. MUHARABU mukatika buno bulwazi alwala, agenda ku bitaro bingi, apimwa ebipimo bingi, aliko kuguma nokundi kubengi kwa rurema abona kuwo aijiluhukire kaya. Yahona ninasimira Mungu amuyakire ndagade tabingi, haliko Mungu amuyakire mu bwami bw'embingu, amubike hali mubika abandi berusibwa nembaga nzigira agiyubake ibere kubuguma mu Kristo Yesu. Amen.
Amen. Asante mama Miriam Ngosi. Tayari aliomba neno afike mbele. Neno fupi tu kidogo, safari iko mrefu, tutamsindikiza tena mahali pake pa mwisho. Pamukwe, neno fupi.
Tulimanga hano nga shefe ala MUHARABU mbe Mwambarato huyu alili mkuu witu, mkuu wa mbele ekahingira mu lugo lwitu, lakini Mungu abonako naye amutwale. Ibyanzimisa ngateta ngitehereza akanisa ke Nyamutiripole, abantu be Nyamutiripole n'eshama y'abashimbi. Ibya tusibisa twehe ngakuma vabi tubadeta hano hashi tuli bandu bakulenga unokera tutanga itutugabahani usime tuwetu taiti usime kwenge MUHARABU wafu parce que i situation asigamo mnyero witu ililingayo aliko twasima ibenge MUHARABU akatumikira kanisa halinde mukufwa afuatengeneza. Bwana sifiwe. Amen. Atalingisi mundu mulonga iyo bahati ne yehe ishba exceptionnel. Sasa tugahunda Rurema amubike ngisi amubika beru fuatana nabyo bakamukolera sikenyenga muvivre MUHARABU amushaga hano agende kilindie kwizuba nakano kanisa je pense ambalo bakakayubaka bakaleta initiative kayubaka kano kaso twamubikira tohejama tuyijiko kagayuma lakini ikyanya iparapande galaka kano kaso kagazuka kubali aberu omungu abisiri abutambiriyage kondo.
Asante kwa neno fupi. Tafadhali neno fupi.
Naimanga hano kuniaba ya bana boshi ba Faustin MUHARABU. Baba nijikwa lwala miaka yokutosha kwenene, alwala kabisa miaka yokutosha. Saliko nashukuru kwenene na mukula kulwala kwa baba atahemukira Ikikristu kyage. Make ngisi kyanya ngisi kwa shwamu yuvwa koshi anambwire riziki leta bokumbunira kera na yuva mukani na yuva buri. Make kusa zoshi ashubashuba na osambamba nokutetapo akengere ko Mungu aliho. Ikyanya byazitoha baba tunamubuze kuti katwanga kushutwala hali baba nambwira nanga riziki leka gi kera nava konacho. Na iva konacho keriri na hohe hagamala mwongozi ambunire. Nagamala mwongozi anambuna make kusa zoshi nekyanya kalo mutima antuka bali sambamba na mwongozi na Bakristu beshirika. Na nashukuru Mungu kwenene kunema baba longa kuba afwa agweti agadeta agweti na hagadeta na home kudeta kona tengeneza ne famille byoti bya koko. Na nashukuru kwenene kuba ndashubijwa baba ngalonge yo nema kuwa kingijwa Mungu kwira baba tengeneza nambwire ndawati probleme no muntu. Baba tengeneza ibuni na mwinga nambwira ndawati probleme no muntu. Tako kumita yo mwisho Uvira tikaikai na nambwira leo zaga mwongozi aishe tumonane mwongozi anaisha anabona analeta padri mbona baba lindifwa naho agwetagata naho kutengeneza yo msama naho. Nashukuru kwenene na kumalezi baba katulera. Nashukuru kwenene na kubyoshi baba katugirira.
Kwa niaba ya familia yage, abana bage, bajukuu abali hofi na bali hala, nashukuru bwenene, nashukuru bwenene. Antuka nashukuru na Mungu amuyakire, amubike hani aha amubika bandi takatifu.
Amen. Asante. Marafiki wa baba na majirani, kama kuko wenye wako na neno wakaribie. Ingine tutasema katika jamaa pale misa, neno fupi tu.
Ndiyo. Ndiyo. Naimanga hano nili muguma w'ejama haliko ndagadeta ku ngambo y'ejama ngadeta igulu ly'obutulani. Gahya Faustin nye ngakula niriri mwana na hadi nahika kino kimo ndayo probleme yosi tutakweti kubatulani na yehe. Anashwa mwanuzi mugumana kubanjirani bwenene atashwa gweti probleme n'abanjirani nishiko atuka kokuno twatera ikilumbu kihamu kubanjirani bemwitu hano Hanyamutiri na kano kaso twamuhereza kuli kumuyereka ko buli butulani bwija tutarambiri tweshi n'abana bage ngisi basiga boshi namukage agenderere n'obutulani bwija nakano kaso Mungu amuyakire ngangisi kwa muyakira abandi higulu kubuzule tweshiri twanga abanitu twairingikanya tukabonane imbinguni. Amen.
Serikali kama wako, watu wa serikali wako na neno ya kusema.
Uyu mzee MUHARABU ashwa mwanuzi muno mu localité ya Nyamutiri. Kugumana yuho twamutangira n'olwaso nga mugani b'olushembe agayakira mu bwami bwa igulu. Mungu amugashamire koko twaheza.
Asante sana. Waongozi wenzake tunapatia uongozi. Tutaomba kwa wale wa vijana waliobeba sanduku wafike hapa mbele. Wale wa vijana walioleta sanduku hapa wafike hapa mbele. Mpangane kisi mlikuwa. Mpangane kisi mlikuwa. Niliwaita hapa mpangane kila mtu nafasi yake. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani. O mimi huyu.
Lazima kuwe hakuna tena.
Mnyonge mnyongeni mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fadhali, ya Rabbi fungu langu lini? Mnyonge mnyongeni mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fueni, ya Rabbi fungu langu lini?
Unafuata nini hapo?
Nimlilie nani? Ama niende kwa nani? Yeah. Nani anisaidie mimi? Maji yamenifika shingoni, nimlilie nani? Ama niende kwa nani mimi? Anisaidie nani? Eh, maji yamenifika shingoni. Uo, yeah.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.